Rais wa Marekani Joe Biden amewasili Angola kwa ziara yake ya siku 3 iliyosubiriwa kwa muda mrefu na mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Biden amewasili Luanda akilakiwa kwa vifijo na maelfu ya raia wa Angola, na katika ziara hiyo atajikita katika mradi mkubwa wa reli unaoungwa mkono na Marekani ulio na lengo la kukabiliana na ushawishi wa China katika bara la Afrika lililo na zaidi ya watu bilioni 1.4. Mradi huo wa reli wa Lobito Corridor utakaoshuhudiwa kuimarishwa kwa reli inayopita Zambia, Congo na Angola unalenga kuendeleza uwepo wa Marekani katika eneo hilo lililo na madini muhimu yanayotumika katika betri za gari ya umeme, vifaa vya kielektroniki na nishati safi ya teknolojia. Ziara hii ya Biden inakuja wiki chache tu kabla ya Donald Trump kuchukua mamlaka mnamo Januari 20, na kwa ziara hii anatimiza ahadi yake ya kuzuru nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Biden atasafiri katika mji wa bandari wa Lobito ambapo atautazama mradi huo wa reli. Kulingana na maafisa wa White House, Biden atatangaza mambo mapya kuhusiana na afya, kilimo, biashara na usalama katika taifa hilo la Angola. Kevin Sewe, Mwanzo TV.